Uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV Online? Matumaini yangu uko vizuri na unaendelea vizuri kabisa na shughuli zako za kila siku za kulijenga taifa. Mimi naitwa Isri Mohamed na kama unavyojua kwamba Global TV Online tupo kwa ajili ya kukuletea matukio yote yanayokuwa yanaendelea ndani na nje ya nchi yetu, na leo hii tupo maeneo ya Bamaga Mwenge kwa ajili ya kupata maoni ya watumiaji wa vyombo vya moto, na maanisha bodaboda, pikipiki, madereva wa magari na watumiaji wengine wote wa vyombo vya moto. Tumekuja kufata maoni yao kuhusiana na lile sakata la TRA ambapo jana Julai 13 walifungia vituo vya mauzo ya mafuta kutokana na kukosa mashine ya EFD. Mashine ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya kutoa risiti, kwa maana unapokuwa umewekewa mafuta, iwe ni kwenye pikipiki, kwenye bajaji, unawekewa mafuta alafu mashine ile inasaidia kutoa risiti ambayo inaonyesha kiwango cha mafuta ulichowekewa kulingana na gharama yako. Na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA jana imefungia vituo hivi hapa. Sasa tupo mtaani kwa ajili ya kupata maoni ya watumiaji ambao kwa namna moja au nyingine watakuwa wameathirika kutokana na vituo hivi hapa vya mafuta kufungiwa. Hem, tuwasikilize baadhi ya watumiaji.
Kiukweli inatuathiri kwa sababu ndo sehemu zetu za kuweka mafuta kama hivyo. Kama hivyo unaenda mbali, unatembea umbali mrefu kwenda kutafuta mafuta kama hivyo. Kwa hiyo ni shida. Mamlaka ya Mapato ya Serikali ya Tanzania TRA, kwa kweli mimi nawashauri wajaribu kutafuta means nyingine badala ya kufunga vituo hivi. Wajaribu kutafuta means nyingine ni jinsi gani wataweza kuwadhibiti ili waweze kulipa.
Kwa jina naitwa Peter Arika, ni dereva Bamaga katika kituo cha hapa Bamaga. Hii hali ya vituo vya mafuta kufungiwa inatuathiri sisi kwa madereva kwa upande wetu kwa kiasi fulani. Kutokana na nini? Tunapata tabu, tunaenda kutafuta mafuta mbali. Muda mwingine unakuwa na abiria, afu mafuta yanakuishia njiani, unaweza kukosa abiria akaondoka, akashuka, ukakosa hela. Mimi ninachoshauri serikali wawape muda, wangewapa muda kidogo ili waweze kujiandaa vizuri kwa ajili ya wasifanye haraka kuwafungia kama hivyo, kwa sababu matumizi yanakuwa tunapata shida sana madereva. Ingewapa muda kidogo, yaani ingewapa taarifa mapema afu wape muda kidogo, sio kuwafungia ghafla kama vile. Kutokana ukiwafungia ghafla kama vile, sio wao ambao wanapata shida peke yao, hata sisi Watanzania wa hali ya chini pia tunapata shida. Mkimfungia yule ni sana na mimi pia mmeniumiza kitu fulani kiasi fulani. Maana sio yule anatumia mafuta peke yake. Mlengwa ni mimi mtumiaji mafuta ambao ni dereva bajaji na dereva magari, dereva daladala, dereva pikipiki. Kwa hiyo mlengwa ni sisi ambao tunaumia, sio wale wanaonye mafuta. Kwa hiyo wangewapa muda kidogo, watawaambia bwana, mnatakiwa mfanye hichi na hichi na hichi na hichi. Baada ya muda hii tutakuja kufungia, sio ghafla kama walivyofanya wao.
Kwa jina naitwa Ainea, dereva bajaji wa Sinza, maeneo ya Mapambano. Ili swala la mafuta imetuathiri special kama dereva bajaji. Mafuta ni changamoto sana kwa madereva kwa sababu wengine wanashindwa kufanya kazi za kuendesha bajaji, mafuta hamna. Tumeenda kama sheli 3 4 hamna mafuta. Kwa mimi ushauri wangu kwa wamiliki wa sheli, wafunge mashine waende kutoa huduma kwa jamii. Kama wameweza kumiliki sheli hawezi kushindwa kufunga mashine. Kwa mimi wito wangu kwa wamiliki wa sheli, wafunge mashine. Kama labda kuna ugumu wote, na shauri kama serikali ishirikiane kwa pamoja ili waende kutupa huduma sisi wananchi na madereva bajaji na bodaboda tuweze kuenda majukumu yetu ya kila siku. Ukizingatia sisi wengine ni moja ya ajira, tuna familia tunahitaji kuishi kupitia hii kazi. Kwa changamoto yangu kwa meza moja serikali na wamiliki watupe huduma.
Kwa majina naitwa Dickson David Mkoba. Mimi ni dereva bajaji haya maeneo ya Afrika sana Sinza. Concern na issue ya vituo vya mafuta, swala zima la TRA na mashine za kutoa risiti hizi, binafsi serikali iko sawa, kwa sababu ni taratibu ambazo zipo na zimewekwa na serikali. Wewe kama mfanyabiashara, sio sheli tu, wafanyabiashara yoyote yule ambaye anafanya biashara basi anapaswa afuate taratibu na kanuni za biashara. Sasa serikali ilishatangaza muda mrefu na taarifa wanazo. Kwa njia moja au nyingine, mimi naona ni sahihi kabisa. Ukija kwenye athari za hili zoezi, athari zipo, kwa sababu inafikia muda sisi kama madereva maeneo haya inakuchukua muda kwenda kuyatafuta mafuta.
Let's say unaweza ukatoka hapa ukaenda mpaka Mlimani City, ukatoka hapa ukaenda mpaka Victoria. Sasa unaspendi muda mwingi sana kupata mafuta. Sasa hii ni tatizo kwetu sisi ambao ni madereva wa maeneo haya. Sasa kwa njia moja au nyingine tunaathirika katika hili, lakini bado hatuwezi kuona kwamba maamuzi yaliyofanywa na serikali ni mabaya. Maamuzi ni mazuri kwa sababu yanalenga kustawisha uchumi wa nchi yetu, maisha, kwa sababu matatizo ni mengi, shida ni nyingi, na hizi sera, kanuni na taratibu za serikali na ndio njia sahihi ambayo tunapiga nazo kelele kila siku. Sasa tunapiga kelele. Sasa kama serikali imeamua kufanya hivi, basi sioni kama tatizo.
Baada ya kuwasikia watumiaji wa vyombo hivi hapa vya moto, madereva wa pikipiki, madereva wa bodaboda, madereva wa magari, daladala na vitu vingine kama hivyo, kuhusiana na sakata la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kufungia vituo vya mafuta ambavyo vimekosa mashine ya EFD maalum kabisa kwa ajili ya kutoa risiti. Na nadhani utakuwa umeshawasikia na umewaelewa, na mamlaka husika pia itakuwa imesikia maoni ya watumiaji hawa. Kutokea hapa Mwenge Bamaga, mimi naitwa Isri Mohamed, nikusii tu uendelee kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ya Kijanja, Global TV Online, Facebook na Instagram unatupata kwa jina la Global Publishers, Twitter unatupata kwa jina la Global Habari. Nakutakia siku njema.
Ladies and gentlemen, Solid Rock Promotions inakuletea mapambano sita kuwania mkanda wa Global TV Online Afrika Mashariki na Kati. Ni Jumamosi Julai 22, 2017, Dar Live Mbagala. Kengele itakapogongwa chini ya usimamizi wa TPBO, mapambano ya utangulizi ya kutosha yatafuatiwa na mapambano kati ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe wa Tanzania akizipiga na Israel Kamwamba kutoka Malawi, naye Idi Pialali wa Tanzania atakipiga na Regina Champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Nasibu Ramadhani wa Tanzania akizichapa na Tinashe Mwadziwane kutoka Zimbabwe, likiwa ni pambano maalum kwa watu maalum watakaopewa kadi maalum. Kutakuwa na surprise kibao, na wewe shabiki nambari moja wa masumbwi utaliona pambano hili bure kupitia Global TV Online kwenye simu yako ya kiganjani. Cha kufanya, nenda YouTube channel ya Global TV kisha bonyeza kengele, na kama umeshajiunga na Global TV bonyeza kengele ili ujulishwe mara tu pambano litakapoanza.